Triskaidekaphobia ni Ijumaa ya tarehe 13. Wengi waliita jina hilo kutokana na kutisha kwa siku hiyo ya Ijumaa tarehe 13. Je, unafahamu hofu ya Ijumaa tarehe 13 huathiri zaidi ya watu milioni 20 katika miji mbalimbali duniani? Kwa miaka mingi sana namba hii imekuwa ikiaminiwa na watu wengi kuwa ni yenye nuksi na mikosi tupu, na imepelekea hata hoteli nyingi za hadhi ya nyota 5 kutokuwa na chumba namba 13. Lakini sio hivyo tu, miji mingi pia ya zamani haikuwa na barabara au mtaa namba 13. Hofu ya Ijumaa tarehe 13 inawatesa watu wengi, na takribani Wamarekani milioni 17 mpaka 21 huogopa kutoka siku ya Ijumaa tarehe 13. Kulingana na kituo cha usimamizi na taasisi ya fobia huko Asheville, hofu hiyo inajulikana kama Triskaidekaphobia. Neno hili lina umri wa miaka 99, linaloundwa na mchanganyiko wa maneno ya asili ya Norse na Kigiriki, yaani Paraskevi inamaanisha ni Ijumaa, Decatres ni 13 na phobia ni uoga. Na Ijumaa ya tarehe 13 iwe unaichukuliwa kuwa ni siku mbaya zaidi duniani ya mwaka. Siku hiyo watu hutafuta visingizio cha kutazama filamu wazipendazo na huzitazama wakiwa nyumbani. Hakuna ubishi kwamba ni mojawapo ya tarehe zilizowekwa zaidi kwenye kalenda. Lakini uhuni wote unaofanywa siku ya Ijumaa ya kawaida ni tofauti kabisa na Ijumaa ya tarehe 13. Kwa vile ushirikina mwingi na hofu kutokana na mapokeo ya mdomo kuweka pamoja historia yao mara nyingi ni kubahatisha. Na kwa karne nyingi namba 13 imekuwa ni namba isiyo na bahati, na wakati Ijumaa imekuwa ikizingatiwa kuwa ni siku mbaya zaidi ya juma. Kijadi katika Hesabu 12 inachukuliwa kuwa idadi ya ukamilifu. Ishara 12 za zodiac, saa 12 za siku, mitume 12, makabila 12 ya Israeli, siku 12 za Krismasi. Namba 13 inachukuliwa kuwa ni kosa au ni namba inayoenda zaidi ya ukamilifu. Sasa ni nini kilichosababisha namba hii kukosea ama kuonekana na makosa? Watu wa kale waliamini kuwa pindi watu 13 wakikusanyika kula chakula cha pamoja, basi mtu yule wa 13 hukumbwa na matatizo au nuksi. Na yote haya yanarejea katika asili ya imani, imani za kidini. Na hii inarudi nyuma katika usiku ule wa mwisho wa Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake 12 na yeye akiwa mtu wa 13, wakipata chakula na kisha Yuda Iskarioti kumsaliti na kupelekea Yesu kukamatwa na kusulubiwa na hatimaye umauti kumkuta. Lakini pia baadhi wanadai kuwa asili ya imani hii ni kutokana kwenye mitholojia ya Waskandinavia ya mungu wao jua aliyeitwa Baldur, aliyeuawa kwa mshale kutoka kwenye upinde wa mungu Loki, kipindi ambacho miungu hao 12 na Baldur wa 13 walipokuwa kwenye meza wakila chakula. Wengine wanasema kuwa wachawi wa kale wa kipagani walikuwa wakikusanyika usiku katika sherehe zao za matambiko wakiwa katika makundi ya watu 13. Ijumaa imechukuliwa kuwa ni siku isiyo na bahati kwa sababu kadhaa. Kutoka katika imani za kidini, Yesu alisulubiwa siku ya Ijumaa. Hata katika masuala ya kifedha, siku ya Black Friday inahusishwa kuwa na ajali nyingi zinazotokea katika soko la hisa. Frigga alikuwa mungu wa upendo wa Skandinavia aliyeabudiwa siku ya sita ya juma. Wakristo wengi walimuita Frigga mchawi na walichukulia Ijumaa kuwa ni siku ya wachawi kutokana na Waskandinavia ama watu wengi kumwabudu mungu huyu siku hiyo. Leo tunaona mashaka mengi yanaonekana ya namba 13 kila mahali. Orofa ya 13 haipo katika majengo mengi, lakini katika hata mashirika ya ndege siti namba 13 hautaiona. Utaona siti namba 12 na mwisho ataluka siti namba 14. Na hoteli nyingi hazina vyumba namba 13. Na wanariadha wengi ni vigumu kuvaa namba 13 kwenye jezi zao. Na katika staha ya kadi za Torati, kadi namba 13 ni namba ya kifo.
Katika karata hizo za Torati, namba 13 imetafasiriwa kuwa ni kadi ya kifo. Yaani ukichagua karata namba 13 maana yake kifo kiko mbele yako na hautachukua siku nyingi, jambo hilo litatimia. Namba 13 imewakilishwa na picha skeleton ya mtu akiwa ameshika mundu akifika watu. Chini kunaonekana vichwa vya watu, mikono na miguu ikichomoza kutoka ardhini. Na ukiangalia vizuri kwenye kadi hiyo utaona kuna mfalme na malkia wakiomba waachwe hai na watu wa kawaida. Ukikusanya yote haya unakuta katika hili kifo hakiwi kwa maana yake halisi, bali kinakuwa na maana ya mabadiliko. Mwisho wa jambo lolote na kuzaliwa upya katika nyanja yoyote ya kimaisha, iwe ni uhusiano, afya ama uchumi, inamaanisha kuwa ni lazima upitie kipindi kigumu, ukifanikiwa ndipo uzaliwe upya. Pia inaonyesha mabadiliko yatakuja, uwe unataka ama hutaki, na hayachagui mtu yoyote. Ndiyo maana kwenye picha hiyo unayoiona unaona si watu tu wa kawaida wanaofyekwa, hadi mfalme na malkia, licha ya kuomba wanusuriwe na kifo hicho. Watu wa kale walisema yeyote atakayeelewa namba 13 atapewa nguvu, mamlaka na utawala. Na katika mahesabu mengi, watu wenye namba 13 kwenye life path yao hukumbana na ugumu sana kwenye maisha yao, ila wakiweza kukabiliana na ugumu huo huja kuwa watu wenye mafanikio makubwa zaidi duniani. Hata hivyo, hizo zote zimebaki kuwa ni imani za kishirikina na watu kushindwa kuelewa na kuitafsiri makosa ya namba 13. Tuandikie ujumbe mfupi kuhusiana na swala hili. Wewe unaona namba 13 ilikosea wapi na nini ifanye basi ili iweze kuwa kama namba zingine ambazo hazina mikosi na nuksi?
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.